Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mtume Dr. Frida Blessing James, ni mwanzilishi wa huduma ya God's Purpose Ministry, tuko hapa Arusha. Nataka leo niseme kitu kidogo tu kuhusu ushuhuda wangu, jinsi Mungu alivyoniongoza nikaweza kuanzisha hii huduma. Katika maisha yangu kama zaidi ya miaka 25 imepita, kuna kipindi nilipita kwenye changamoto, nikatamani hata kujiua, lakini usiku katika maono nikamuona Bwana Yesu. Niliona tukiwa tuko kileleni kabisa, kileleni kabisa. Alikuwa ni nuru kali inayoangaza, mwanga mkali unaoangaza unaniumiza macho. Sikuweza kustahimili wala kuangalia. Nikawa nimelala pale chini kifurifuri. Ni katika akili yangu ninajua kabisa ndio siku zangu za mwisho za kuishi. Nikawa namwambia Bwana Yesu, ninaomba nisife leo, ninaomba niende duniani nikawaambie kwa habari ya kutengeneza, ya kutubu, ya kuacha njia zao mbaya. Naomba siku moja tu nikatubu. Akaniambia haiwezekani, mwanadamu anatakiwa atengeneze mambo yake kabla hajafa. Akishakufa hawezi kutengeneza. Nikamsihi sana, nimelala pale chini kifudifudi, nilijiona kama mavi, kama muozo, kama kitu kisichofaa. Nikamwambia Bwana Yesu, ninaomba, naomba nirudi duniani nikatubu na kuambia wengine. Akaniambia inuka. Nikainuka. Akaniambia angalia duniani. Tuliona duniani ni kama ni tambarare, lakini tuliona kila kitu, watu wamejifungia kwenye nyumba wanafanya sarakasi maovu, hasa vijana walikuwa wanafanya mambo maulevi, mauzinzi, mambo mabaya. Walikuwa wanapigana, wanafanya vitu ambavyo havieleweki. Yesu akasema angalia kule duniani, nani ananifurahisha? Nikamwambia Bwana wangu, naomba siku moja nirudi duniani nikatubu na kuambia. Akasema msikilize baba. Yaani alivyosema msikilize baba, kabla hajamaliza, watu wa Mungu, zilipiga ngurumo, mshindo mkuu. Ngurumo zile kama mvua inanyesha. Nakumbuka zamani kipindi kile nikiwa mdogo, zile ngurumo zilikuwa zinapiga, ukienda kwenye mti unakuta umeme umepita, imechana chana miti, ilipiga hiyo ngurumo, ardhi ile ikatikisika, ikapasuka pasuka, miti ikapasuka pasuka, moto ukawa unapita kama umeme unapita kwenye ile miti. Ikapiga mara ya pili, pa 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 pa. Yani hiyo radi na hizo ngurumo, yani ndo Mungu anaongea hivyo. Sikujua anaongea nini, sikuelewa anaongea nini, lakini kwenye ufahamu wangu nikajua kumbe wa kuogopwa ni Mungu Mwenyezi, sio baba yangu mzazi niliyekuwa ninamficha mambo yangu. Kumbe ni huyu asiyeweza kufichwa na kitu chochote. Nilikuwa na hofu ya Mungu. Ikapiga mara ya tatu, nikajua nimesagika, nimemalizika, viungo vyangu nikaona kama vimeisha. Niliposhtuka nikajikuta nimekaa kitandani, yani sijalala, watu wa Mungu, nimekaa, jasho linanitoka kila mahali. Nilikuwa nimeenda kwa bibi yangu mzaa mama. Wokovu ndio ulikuwa umeingia kule kijijini, wao walikuwa Walutheri. Nikaenda pale kitandani kwa bibi, nikamwambia bibi, nimeota kitu hiki na hiki. Bibi akaniambia, mjukuu wangu, kabla hujafa utakuja kuokoka. Kuokoka kwenyewe hata nilikuwa sijui sana mambo ya kuokoka. Kwa hiyo maisha yakaenda yakaenda. Kumbe siku moja yangu Mungu alinipa, adui akanisaulisha, nikaendelea na maisha ya ujana. Siku nilipoamua kuokoka na kusarenda, watu wa Mungu, siku nakumbuka nilikuwa na mchungaji Dafa, ndiye aliyeniongoza ile sala ya wokovu. Ile vision ikarudi, nilijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu zisizokuwa za kawaida. Ile vision, jinsi nilivyomuona Bwana Yesu, jinsi ile nuru na zile ngurumo. Tangu hapo nikawa na kiu sana ya kuwataka kujifunza neno. Nikisikia kuna mtume, kuna nabii, kuna watu, kuna mikutano, nikawa nahudhuria. Mara ya pili nilipomwona Bwana Yesu, nilimuona Bwana Yesu, tulikuwa tumekaa kwenye meza. Kwanza kabla hatujakaa kwenye meza, tulikuwa watumishi tumekusanyika mahali. Akawa mwanamke mmoja mzungu akasema, "Our Lord is coming." Tukaona mawinguni kule anawaka kama, yani sijui kama theluji kama kitu gani. Akaja ghafla akawa ameshakaa kwenye ile meza. Tukajikuta tuko watumishi weupe kwa weusi, watumishi wa aina mbalimbali, lakini kila mtumishi ajabu alikuwa amefunikwa na kawingu keupe usoni, kawingu keupe usoni. Ila kulikuwa na nabii mmoja ambaye alishatangulia mbele za haki, alionekana.
Alionekana pale katikati yetu tulipokuwa, lakini yeye hakuwa amefunikwa na wingu. Yeye peke yake, Bwana Yesu mwenyewe alikuwa amefunikwa na kawingu, kwa hiyo huwezi kumuona direct. Kwa hiyo sasa akawa amebeba kitabu kikubwa kikubwa sana, sijawahi kuona Biblia kubwa namna ile. Akawa anasema, akawa anaongea, akiongea ile Biblia inafunguka, akiongea ile Biblia inafunguka, akinyamaza inatulia, akiendelea tena kuongea kuna kuja ka upepo taratibu kanafungua, anafungua, anaendelea kuongea, sauti yake ikawa inatokea kwenye nini? Kwenye ile Biblia. Mwanzo sikujua kama Biblia, niliona kama ni kitabu likubwa, nikawa nashangaa kitabu gani likubwa namna ile. Lakini mwishoni wakati anaendelea kutufundisha mwishoni, yani ufahamu wangu ukawa unagundua kwamba ni Biblia. Kwa hiyo ningeweza kumuona direct pale alipokuwa amekaa, lakini nikitaka pia namwangalia kwenye kile kitabu, yuko vile vile tu alivyo kwenye ile Biblia, ndivyo alivyo pale alipokuwa amekaa. Kwa hiyo aliendelea kuzungumza na kusanyiko na mimi nilikuwa kama ni mgeni, ni mtumishi mgeni niliyefika kwenye lile kusanyiko, nikawa nimepokelewa. Akaanza kuongea pia habari zangu kama vile ananitambulisha, lakini ni ajabu vile alivyokuwa anaongea, sikuelewa alikuwa anaongea nini. Lakini kitu nilichokielewa sasa, akawa anasema yeye ni neno. Akawa anafunua ile Yohana 1:1 na kuendelea pale. Akawa anasema tutakutana naye kwenye neno. Tufundishe watu neno. Miujiza yetu iko kwenye neno. Uponyaji wetu uko kwenye neno. Kufunguliwa kwetu kuko kwenye neno. Baraka zetu ziko kwenye neno. Tutamuona kupitia neno, tutaponywa kupitia neno. Ikawa yani inaendelea. Tutaponywa kupitia neno. Tufundishe watu neno ambaye ni yeye. Kwa hiyo ndio wito wangu ulivyoanzia, na mimi nimesimama na ile siku moja yangu. Sehemu nyingine kwenye Biblia inasema siku moja kwa Mungu ni kama ni miaka mingi. Lakini mimi sijui hiyo miaka mingi mimi amenipa siku ngapi. Lakini ninachotambua ni siku moja. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mama saa nyingine anaenda huko milimani anasema ni kwa habari ya kusudi la Mungu, ni kwa habari ya kusudi la Mungu. Lakini ninakumbuka siku moja yangu Mungu alionipa ya kuishi kwa ajili ya kumtumikia na kuambia watu, kwa sababu kuna upepo sasa hivi unaendelea huku duniani. Watu wapo wamejitokeza, wengine ni waganga, wanasema ni watumishi wa Mungu, lakini nia ni kuwatoa watu kwenye mstari. Lakini tukijifunza neno, tukijua neno, tunaposoma neno tunamsoma Mungu, tunapojifunza neno tunamjifunza Mungu, tunamuelewa Mungu. Na ukishajua neno likijaa ndani yako ni Mungu amejaa ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukakutana na huu upepo wa udanganyifu, lakini kama unalo neno unaweza kupambanua mafuta na maji ni yapi, na unaweza ukawa salama. Lakini kama hujui neno ni ngumu. Kama hujui neno ni ngumu. Unaweza kuokotwa na upepo wowote. Na adui yupo kutoa watu kwenye njia, adui yupo kutoa watu kwenye imani na kuwapeleka kwenye yale katika njia ya udanganyifu. Sasa na ile wa Efeso 4. Ukisoma Efeso 4:11 pale na kuendelea, unaona hizi huduma tano tumepewa, na anasema kwamba ni kwa habari ya kusimamisha. Sijui labda nisome hiyo Efeso 4 kwa kifupi tu hapo. Waefeso 4:11 inasema, na naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo tuko kumfunua huduma hii ya God's Purpose Ministry ambayo ni kusudi la Mungu kwa watu, tuko kumfunua Bwana wetu Yesu Kristo, ili kukamilisha watakatifu na mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani, kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili kwamba sasa tusiwe tena watoto wachanga wa kutupwa huku tukiambiwa nabii yuko huku, mtume yuko huku, mchungaji yuko huku, kwa ajili ya akasema na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo, kukua hata kumfikia yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, kuukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Kwa hiyo nia ya watumishi, mtumishi wa leo, yeye Bwana wetu Yesu Kristo ni ndiye aliyeweka msingi tayari. Sisi tuko kusimama katika kile alichokianzisha tayari. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu wetu apewe sifa.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, karibu sana kwenye huduma hii ya God's Purpose Ministry. Tuko zaidi kulisimamia neno sasa na Yohana 17:3 inavyosema kwamba watu wamjue Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma, na huo ndio uzima wa milele. Kwa hiyo nawakaribisha sana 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 sana, njoo tujifunze neno la Mungu, njoo tumjue Mungu. Mwaka wa 2025 kwetu Mungu ametupa neno la kinabii ambalo ni kwa habari ya kutembea katika uweza wa kimungu. Katika kutembea katika uweza wa kimungu, vifungo vinakatika, magonjwa yanatoweka, unapata, unalindwa, unahifadhiwa, unabarikiwa, unauona wema wa Mungu, mabaya yanasukumiwa mbali, mazuri yanakuja kwenye maisha yako. Lakini katika kutembea katika uweza wa Mungu, sasa watu wa Mungu, ni lazima tumvae Kristo, ni lazima tuwe tumejaa, kwa sababu Kristo anapokuwa ndani yetu, Roho Mtakatifu anakuwa yuko ndani yetu. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinakuwa ziko ndani yetu na uweza wake unadhihirika. Kwa hiyo tuna ile Efeso 6:10 inasema tuzidi kuwa hodari katika Mungu na uweza wake utadhihirika kwetu. Lineno linasema katika hiyo Efeso 6 linasema Efeso 6:10, ni kuache nalo tu. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Amen. Mungu akubariki. Karibu.